Serikali imehimizwa kupunguza kanuni za utaratibu kuhakikisha mchakato shwari wa uwekezaji nchini Kenya ili kudumisha uendelevu wa kiuchumi. Akiongea wakati wa dhifa ya mkutano wa tatu wa maafisa wakuu na wawekezaji, Peter Mutinda ambaye ni rais wa wamiliki wa biashara barani Afrika, Asia na mataifa ya Mashariki ya Kati, alitoa wito wa uvumbuzi katika kilimo, afya na utengenezaji bidhaa ili kuimarisha uzalishaji katika sekta hiyo. Kikao hicho kiliwaleta pamoja wawekezaji na viongozi husika, miongoni mwao wakiwemo kutoka Malaysia, Uholanzi na Angola, ambao pia waliadhimisha uzinduzi wa makala ya kwanza ya tuzo za uongozi za Vanguard zitakazotambua uongozi wa kipekee na uvumbuzi.
They have come up with an innovation, a solution which is biological. They're calling them microbes that will treat or enhance the capacity of the soil to help nutrition absorption to the plants, and also help fight bacteria and all these kinds of infections. And we've seen speakers talk about innovation and sustainability in agriculture, innovation and sustainability in health.
We know that Africa will nourish the world and Kenya will lead this movement. Our company, our organization, develops new products based on DNA self-inhibition. It's a novel thing, but I'm sure that Kenyan farmers have seen it in nature. We just connected that traditional knowledge with top-of-the-bill science.